Iende. Karibuni sana ndani tena Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna chemichemi ya ukweli, habari, taarifa, habari kemkem, yale ambayo inachipuka na yale ambayo inatendeka. Nyuma ya pasia tunaweka wazi ili ijulikane peupe ya kwamba siasa ya Kenya ni siasa ya kibinafsi, siasa ya ufisadi, siasa ya kujipenda kama viongozi tuliochagua. Mwaka wa 2021, 2022 tukaenda uchaguzi, 2023 Wakenya wengi wakauliwa kwa niaba ya Raila Amolo Odinga kwa mambo ya maandamano. Tunauliza leo ya kwamba Mheshimiwa Honorable the Right Raila Amolo Odinga, baada ya watu wafuasi wake kuuliwa wengi sana, ya kwamba Raila Odinga anaonea kiti ya Jamhuri ama Muungano wa Afrika kama chairmanship, mwenyekiti wa Muungano wa Afrika. Swali ambalo tunajiuliza, Raila Odinga alimpinga William Ruto ya kwamba ni mwizi ya kura zake, akasema Uhuru Kenyatta wote waliungana pamoja kumshutumu Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Swali ambalo tunajiuliza kama wale ambao walikuwa wamesimama na Raila Amolo Odinga, wengi wao, wengine ni walemavu, wengine wamepoteza maisha yao, wengine wamebaki mayatima, wengine hawajui biashara zao ziliharibika kwa sababu mambo ya maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ili amuondoe William Ruto akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya. Mambo mengi. Kama ni mara yako ya kwanza, na kwamba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video, share, share kwa. Hatimaye ni siku ya leo ambayo Mheshimiwa Odinga amemtembelea ofisini mwake Musalia Mudavadi, Prime Cabinet, aliyedaiwa ya kwamba wao walimuiba kura ya Raila Amolo Odinga ili wakaibuni serikali ya Kenya Kwanza. Swali ambalo tunajiuliza kama Wakenya ni mbinu gapi ama mbinu gani Raila Amolo Odinga anatumianga kila siku baada ya kupiga kura, ya kwamba Raila Odinga leo amemtembelea Musalia Mudavadi Prime Cabinet, ya kwamba ndani ya ofisini mwake kule Railway Station. Swali ambalo tunajiuliza kama wachanganuzi wa kisiasa ya kwamba ni nini Mheshimiwa Odinga huwa anatafuta wakati wa uchaguzi, ama ni Mheshimiwa Odinga huwa anafanya biashara na wapiga kura wake? Hiyo ndio swali ambalo tunajiuliza. Na kama ni biashara, wapiga kura ambao wanapiga Raila Odinga kura milioni 7.1 huwa wanapata faida gani kwa Raila Amolo Odinga? Raila Odinga ambao watu wengi wanaamini ya kwamba kama mkombozi wao, aliyekuwa anasema kwamba anapeleka wafuasi wake jijini Kanani. Swali ambalo tunajiuliza, Mheshimiwa Odinga leo hako na Musalia Mudavadi. Je, huenda ikawa Mheshimiwa Odinga pia ni msaliti kwa wafuasi wake? Ama huenda ikawa pia Raila Amolo Odinga pia ni msaliti kwa chama chake cha ODM? Ama huenda ikawa Mheshimiwa Raila Odinga pia ni msaliti katika muungano wa Azimio? Tuma maoni yako kwenye comment section, useme mawazo yako. Tuliona Mheshimiwa Odinga aliita baraza akimshutumu baraza ya Azimio, akimshutumu wale wabunge waliohama katika kwenye muungano wa Azimio wakaenda katika kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Raila Odinga kama kiongozi wa Azimio akitaja kiwaziwazi ya kwamba wale wabunge ni wafisadi, wale wabunge wamenunuliwa kama ng'ombe. Swali ambalo tunajiuliza, kama Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa ambaye anatakia wananchi mazuri, kwa nini hajasimama dhabiti aseme ya kwamba mambo ya African Union sitaki, ama kama nataka sitaki William Samoei Ruto anipigie campaign? Ndugu yangu, siasa ya Mheshimiwa Odinga bila kufichiana ya kwamba najua ni uchungu kweli, huwa anakuanga uchungu ya kwamba ni siasa ya kuuza wafuasi, siasa ya kupiga wafuasi yake bei. Ndugu yangu, ukweli iliyoko bila kufichana, kudanganyana, sijui ilikuwa ya kwamba kama mheshimiwa mbunge wa Lang'ata Mheshimiwa Jalas aliitiwa ya kwamba ni msaliti, Mheshimiwa David Ochieng mbunge wa Ugenya akasemekana ni msaliti. Divude, tunajiuliza ya kwamba kama mbunge Gideon Ochanda ambaye ni mbunge wa Raila Amolo Odinga kule nyumbani kwao Bondo constituency pia akaitwa ni msaliti. Paul Abuor mbunge wa Rongo pia akaitwa ni msaliti. Mbunge wa Uriri constituency Mark Ogola Nyamita pia akatajwa kwamba ni msaliti mkubwa, ya kwamba walimsaliti wafuasi wao na ODM kijumla, wakaenda kukula na William Samoei Arap Ruto. Isitoshe, Elisha Odhiambo kule jijini Siaya Gem constituency pia akaletwa kwamba ni msaliti mkubwa. Pia gavana wa Siaya James Bob Orengo akamwekea kwamba wanted, ya kwamba katika mazishi yoyote ambayo inafanyika Siaya, ya kwamba kama gavana atahudhuria, mbunge huyu hafai kuhudhuria katika kwenye constituency wake ambayo ni Gem constituency. Mbunge amechaguliwa ni ODM, amekubali kufanya na Ruto, lakini gavana pia ameonekana kiwaziwazi. Pia Ruto amezuru Siaya County na gavana pia akahudhuria. Tunajiuliza, kuna wale ambao wakifanya kazi na Ruto si wasaliti, lakini kuna wale wakifanya na Ruto ni wasaliti. Siasa ya udikteta, siasa ya ubinafsi. Nataka kusema ya kwamba bila kufanya kwamba Mheshimiwa Odinga na baadhi ya washirika wake wanafanya siasa ya kibinafsi, siasa ya kuuza wale wafuasi zao, siasa ya kutengeneza pesa na wafuasi bila hao wafuasi kufaidika. Swali ambalo nijiuliza, Odinga angekuwa na kwamba anapenda wale wafuasi wake waliouliwa katika wakati wa maandamano ya serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya William Ruto, wote wangepewa fidia, lakini tujaona mtu yote ambaye amepewa fidia kwa sababu ameuliwa na serikali kwa sababu ya maandamano. Odinga aliposhikana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye anadai ya kwamba ni ndugu yake mdogo, pia wale waliouliwa na serikali ya Uhuru Kenyatta mwaka 2018, 2016, 2017 hatujaona ya kwamba wakipewa fidia kwa sababu jamaa zao walipotesha maisha, biashara na wengine wamebaki walemavu. Hatujawahi ona wale waliouliwa wakipewa fidia. Swali ambalo tunajiuliza, Odinga huwa anafanya siasa gani? Siasa ya kibinafsi. Hiyo ni maoni yangu kama mchanganuzi wa kisiasa. Kumbuka naongea kwa niaba waliompigia Odinga kura, ya kwamba imefika wakati Luo Nyanza na Western Region waanze kutafuta viongozi wanayejua ya kwamba serikali ni nini, sio wanayetafuta umaarufu na fedha ndani ya serikali. Imewadia tutafuate viongozi wengine, akina Jalas wajitokeze, jinsi wanafanya serikali, wajue mbinu gani ambao unaweza ingia ndani ya serikali kama ili ukomboe jamii yako. Pili, mambo ya industry haiko kwenye Luo Nyanza na Western Kenya kwa sababu hizo ndio ngome ya Mheshimiwa Odinga. Swala ambalo tunajiuliza, wakati Odinga ako karibu na serikali, kwa nini asikumbushe serikali ya kwamba tutengenezee viwanda kule kwetu ili wananchi wetu wakuwe na ajira? Hazipo, kwa sababu kuwa na kazi, Odinga akiita maandamano hautawahi patikana ili uhusike katika kwenye mambo ya maandamano. Maoni yangu kama kibinafsi, kama mjukuu mchanganuzi, lazima turekebishe siasa, tutoke kwa siasa ya hooliganism, siasa ya mtu mmoja ya kufaidika. Siasa ya ubinafsi imedhihirika wazi. Odinga leo anaingia State House, Gachagua analia. Odinga leo anakaribia Mudavadi ambaye alisema kwamba walimsaliti ili asikuwe rais. Iwende kawa Mudavadi alicheza siasa nzuri kushinda Odinga. Time imefika tuwachane siasa ya Mheshimiwa Odinga ili ajipange kama Mheshimiwa Odinga. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video.